Tana na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi mkoani Mbeya akifundisha juu ya public speaking.
Unapokuwa mzungumzaji usiende kichwa kichwa. Hapa nimesema kujiandaa kiuchumi bila ya kutegemea kila kitu kutoka kule kwa wale unaowaendea. Wakati mwingine inaweza ikawa ni eneo jipya umefika, mwenyeji wako hayupo. Utapokelewa na nani? You see? Sasa ina maana ukienda maeneo kama hayo wewe unategemea utapokelewa, kumbe hakuna wa kukupokea, wameshasahau. Lazima uwe na kiakiba chako, ili hata kama ukifika mahali hakuna wa kukupokea au gari limeharibika au kuna dharura fulani, mfukoni una akiba. Usiende kichwa kichwa. Hizi ni zama zingine.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Jiandae kiuchumi bila kutegemea kila kitu kutoka kwa wale unaokwenda kuwahudumia au kuzungumza nao. Wachungaji hapa ndo ambako mna shida. Umealikwa kwenye semina, wewe unabeba tu kanauli kakuendea. Unasema nikifika kule watanilaza, watanilisha, watanipa nauli ya kurudia na bahasha ya kupeleka nyumbani. Sio hivyo. Jifunze. Mimi nilijifunza zamani, nilikuwa hivyo hivyo. Nilienda kuhubiri Kenya, mahali fulani wanaita Webuye. Yaani kutoka Nairobi mpaka kule ni masaa 9 kwa basi, karibu 10 au 10. Sasa mimi nimeenda tu na nauli ya kwenda, si nimealikwa semina ya wiki kuanzia Jumatano mpaka Jumapili. Nikapiga semina, nikamaliza. Wakafurahia kweli. Wakaniaga tumekula na nini na nini. Na wananipeleka kwenye basi. Sasa tumemaliza, narudi kupanda basi, nirudi Nairobi, nichukue gari Nairobi, nirudi Tanzania. Mpaka pale tunafika kwenye basi, sijapewa bahasha bado. Lakini nikajua hamna shida, yani nikiingia kwenye gari au tukifika pale stand tunapoagana, ndio mchungaji ataingia mfukoni aseme, mchungaji, mtumishi, bahasha hiyo ya semina. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi, nikajua mzigo wangu ndakabidhiwa kule. Tushafika stendi. Tukafika stendi, nasubiria, sina wasiwasi. Najua bahasha iko mfukoni kwa mchungaji. Basi bado muda wa kuondoka. Basi likafika, likaingia, mimi nikaingia nikakaa kwenye siti. Sasa mbona mchungaji mpaka nakaa nani? Hasemi chochote. Nikasema tu sasa yeye amekaa chini dirishani, nje ya dirisha, mimi niko namchungulia kwa dirishani, tunaongea. Tunasubiri muda wa gari kuondoka. Nikajua huyu anavizia tu ile, anasema jamani haya gari inaondoka, ndo anatoa mtumishi haya. We! Nakwambia gari iliwasha moto na ananipungia mkono, Bwana ubarikiwe sana. Wasalimie huko Bwana, urudi tena, urudi tena, umetubariki sana. Mfukoni sina hata chochote. Na niko ugenini. Nimeingia gari limeanza kuondoka, amekuja konda anaanza kukusanya nauli. Kusanya nauli, naomba Mungu nisaidie, maombi hayaombeki. Roho Mtakatifu nifiche, Roho Mtakatifu anifichi. Konda ndo kwanza ananifuata. Nikamwambia nitakupa, subiri. Akaenda kukusanya, anarudi, subiri. Mwisho akaniambia, wewe mbona unataka kutoa nauli? Akapiga kelele mbele ya basi zima. Wewe mbona unataka kutoa nauli? Sasa kumwambia kwamba sina, yani najiuliza, wewe una nauli, ulianzaje kupanda kwenye gari kama una nauli? Yaani niko kwenye mazingira magumu kusema kwamba nilikuwa nategemea kwa mchungaji, yani unaanzaje kusema hayo kwenye gari? Unamwambia ya nini, yanamhusu nini? Alafu wale ni wa Kenya, sio kama wa Tanzania huku. Wapole wapole tu wanaweza wakakuelewa. Wale wanataka hela wa Kikuyu. Aisee akawaita wenzake wakaja wakanifuata pale. Bwana toa hela. Nikamwambia jamani hela naomba nikawape Nairobi. Ukatupe Nairobi nini? Safari umepandia Nairobi. Wakaenda wakachukua begi langu, na wakati ule simu ndio zilikuwa zinatoka toka za kwanza kwanza, yani ukiwa na simu wewe ndio mwenyewe.
Nikamwambia nawapa hii simu, nikifika Nairobi nachukua hela na alafu nawapa mnanirudishia. Wakachukua simu yangu na begi. Tukaenda mpaka Nairobi. Fika Nairobi wakasema hakuna cha kurudisha simu wala nini, we tembea, chapa mwendo. Hiyo ndo nauli yako. Kwa hiyo nikawa hata hiyo simu yenyewe tena ndo wakati huo wenye simu ni wa kuhesabu. Sina. Sasa niko Nairobi, natokaje sasa Nairobi kurudi Tanzania, Dar es Salaam? Nikaanza kuzunguka mitaani, alafu sina watu naowafahamu pale Nairobi. Nikaanza kuzunguka kuombaomba kwa watu. Kule sio kama hapa eti unaweza ukaenda kumwomba mtu ambaye umjui akakupa. Wanakuona mwizi, wanakuona jambazi, wanataka kuwaingiza kwenye trick. Kwa hiyo nilihangaika sana. Nikaenda kwenye mabasi ya Tanzania pale. Najaribu kuombaomba na nikakutana na wale Wachaga wanaofanya biashara. Najaribu kuongeongea nao, wengine wananipuuzia. Mama mmoja ndio nikamuelezea situation, huyo mama alikuwa ameokoka. Nikamuelezea ndo akanisikiliza. Akaniambia sasa sikiliza mtumishi. Mimi kwa sababu kama sijui kama ni kweli unanidanganya au unaniambia ukweli, utajua wewe na Mungu wako. Lakini mimi nitakusaidia kutoka hapa mpaka Arusha. Mpaka Arusha. Ndo akanilipia nauli ya basi kutoka Nairobi mpaka, nikasema nikifika Arusha tu nimefika hapo. Basi nikafika Arusha nikaanza kubangaiza bangaiza kuombaomba kwa wachungaji huko, ndio nikapata nauli ya kunifikisha Dar. Toka hapo nikapata somo. Hata ukiniita kanisani kwako nauli yangu itakuwepo mfukoni. Bahasha yako nitakuwa naisikilizia. Ikija amina, jina la Bwana libarikiwe. Lakini ikitokea kwamba haipo, siwezi kwama msituni. Nitakuwa nimejipanga. Ukiona umeniita kwenye semina nikasema nakuja, maana ni kwamba nina uwezo, nimepiga mahesabu, nauli nitakuwa nayo. Hata nisipopata ya kwako, nitatumia ile nyingine. Hii ni muhimu sana kwa mzungumzaji. Unapokuwa mzungumzaji usiende kichwa kichwa. Hapa nimesema kujiandaa kiuchumi bila ya kutegemea kila kitu kutoka kule kwa wale unaowaendea. Wakati mwingine inaweza ikawa ni eneo jipya umefika, mwenyeji wako hayupo. Utapokelewa na nani? Mimi kuja Mbeya mara ya kwanza nilikuja kwa mwito wa kihuduma. Kwa mara ya kwanza, first time mimi nakuja Mbeya. Hakukuwa na simu. Mwaka 92 hakukuwa na simu. Nimeongea na mtu Dar es Salaam, tumepatana kwamba tarehe fulani nakuja Mbeya, atakuja kunipokea Tazara, alafu ndio tuje anipeleke nyumbani. Nimeshuka hapo Tazara kwa mara ya kwanza, hata sijui huku ndo mjini au huku ndo mjini. Nimeshuka na mtafuta mwenyeji wangu, hayupo. Mwenyeji wangu hayupo. Tafuta tafuta, hayupo. Nikaa pale station mpaka watu wote wameondoka, hayupo. Kumbe mwenyeji wangu alisahau. Alisahau kwamba tulikubaliana leo ndo nakwenda siku ile. Na hakuna simu kwamba unamkumbusha au message au nini. Sasa hapo sina hela. Sina hela, yani na vihela vidogo vidogo hivi ya nauli. Lakini sasa naenda kulala wapi? Hakuna mtu nayemjua Mbeya hapa. Mimi nimekuja kwa mwaliko wa yule. Kwa hiyo na hata nauli ilikuwa haitoshi kwa sababu nakumbuka nilianza kutembea kwa mguu. Na niliposhuka Tazara nilipoangalia hivi nikafikiri huko ndio itakuwa mjini huko. Kwa hiyo mimi safari ya kwanza nilikuwa naelekea Iwambi huko kwa mguu na mpaka nimeshuka ile down ya Iwambi ile. Ndio baadaye nauliza, nasema mimi naenda mjini. Akasema mjini bwana sio huku. Mjini ni huku ulikotoka. Na wakati huo nimeshatembea tayari na sina nauli. Kwa hiyo jamaa akaniambia rudi hivi, fuata hii barabara. Kwa nini usipande daladala? Nikamwambia hela sina. Na naye muuliza naye hana hela. Kwa hiyo nikaunga nikarudi mpaka Meta hapa. Nikaja mpaka Meta hapa, nikaanza kutafuta kanisa. Kwa sababu mimi nilikuwa natoka TAG, nikaanza kutafuta kanisa la TAG. Mtu mmoja akaja pale Meta akawa ananionyesha hili kanisa, ndo akanileta hapa. Kwa hiyo ndo mimi nikapokelewa hapa, nikaanza kuuliza mwenyeji wangu nani nani. Bahati nzuri kuna mtu akawa anamfahamu. Yule nani? Sijui wapi huko Nonde, sijui wapi huko. Subiri hapa tutakutafutia mtu anayepajua kwake. Nikakaa hapa mpaka jioni ndo nikapata mtu wa kunipeleka kwa mwenyeji wangu. You see?
Sasa ina maana ukienda maeneo kama hayo wewe unategemea utapokelewa, kumbe hakuna wa kukupokea, wameshasahau. Lazima uwe na kiakiba chako, ili hata kama ukifika mahali hakuna wa kukupokea au gari limeharibika au kuna dharura fulani, mfukoni una kaakiba. Usiende kichwa kichwa. Hizi ni zama zingine. Amen. Na jambo la tatu, maandalizi. Bado kwenye jiko kwenye eneo la kwanza, jambo la kwanza la maandalizi. Jambo la tatu katika maandalizi, maandalizi ya kule unapokwenda kuzungumza kukoje. Fanya utafiti, uwe na picha ya kule unakokwenda kuzungumza. Na hapo nimesema kwanza, una uhakika kwamba wanakumbuka kwamba unakwenda kwao. Mchungaji aliyekualika una uhakika kwamba anakumbuka hiyo tarehe ndio mliokubaliana? Uwe na uhakika huo. Hayo ni maandalizi unayafanya kabla. Pili, pia pata taswira aina ya watu unaokwenda kuzungumza nao. Ni watu wa aina gani? Ni wanafunzi? Ni watu mchanganyiko? Ni wana kijiji? Ni watu ambao wameendelea? Upate picha hii unafanya kabla hujaenda huko, kabla hujafika. Unakuwa na taswira ya aina ya watu ambao unakwenda kuzungumza nao. Lakini pia pata kujua uwezo wa kiakili na kiufahamu wa watu unaokwenda kuzungumza nao. Ni watu wenye ufahamu wa aina gani? Ili hata unapoandaa masomo yako unajua kabisa hapa Kiingereza nisiweke neno lolote la Kiingereza. Weka pembeni Kiingereza. Na hata nikiongea sitatajataja Kiingereza. Au ni watu ambao usipoweka maneno ya Kiingereza hawatapokea. Wataona huyu naye katolewa shimo gani? Hata afafanui vizuri in English inamaanisha nini kwa Kiingereza, mpaka uweke na maneno ya Kiingereza. Hiyo ni aina ya watu ambayo unatakiwa uwe umeijua kabla hujaenda. Lakini pia pata picha ya uwezo wa kiuchumi wa watu unaokwenda kuzungumza nao, ili uiandae akili yako kwamba bwana, hawa watu unaokwenda kuzungumza nao hapa bahasha kwa kweli, hapa bahasha sahau. Unajiandaa mapema kisaikolojia kabisa, ili ukimaliza tu kufundisha we unawahi, basi liko wapi? Nauli yako unayo, naomba ni begi langu. Hakuna hata haja ya kwenda ofisini. Unawahi usafiri, kwa sababu ushajua aina ya watu unaokwenda kuwahubiria. Wao wenyewe wanakutegemea wewe. Kwa hiyo umeshajipanga hapo, bahasha nini? Utegemei. Au ukienda mahali unajua sasa, unakwenda huko kwa kweli, hapa sasa, ngoja nijimwage, ngoja nijiandae. Unapanga kabisa. Siku moja nilialikwa Tunduma huko, na walionialika walikuwa ni wafanyabiashara. Sasa ukialikwa na wafanyabiashara wakubwa wa Tunduma, unategemea nini? Yaani maandalizi yenyewe. Kwanza mimi nikuja na gari na hao vijana, lakini wao wakasema sisi tutakupakia na gari yetu kutoka airport. Achana na hiyo ya kwako. Hiyo ya kwako watendesha hao vijana wako. Wakanifuata hapa airport kwa maandamano. Tukaenda nao mpaka Tunduma. Nikafika huko nikapelekwa kwanza kupata supu kabla ya kwenda kubadilisha nguo na kupumzika. Pigwa supu ya maana. Alafu nikapelekwa kwenye hoteli moja. Yaani mpaka juzi nilipokuwa Mbozi nikamwambia mchungaji Mwashuya, bwana, mimi silali hapa Mlo. Nataka kujikumbushia ile ya Tunduma. Lazima nirudi kwenye ile hoteli pale walionipeleka jamaa. Klasiki, yani hoteli ya maana, nadhani ndio hoteli kubwa pale Tunduma. Nzuri. Chumba, jiko, sijui kitchen ya kupika, unapika nini kule, sijui kuna, yani unafikiri huko nyumbani. Kila kitu umewekewa pale, mavinywaji, matunda, manini, manini, huko kwenye friji, kwenye nini. Halafu kesho yake nikaona wewe mwenyeji wangu anakuja na begi zuri jipya kubwa la matairi. Mimi nina begi, nasema, naambia mbona umekuja na begi ile? Anasema, tumeona hii tu utatumia begi la zamani mpaka lini? Tumekuletea begi jipya. Urudi na begi jipya. Nikahubiri pale, nikafundisha pale.
Wakati narudi nyumbani, yani unarudi mzito, hata spidi ni ndogo. Sasa hiyo matarajio unajiseti. Sasa ukitoka maeneo kama hayo, alafu ukaenda maeneo mengine ya Iganzu kule, wamekualika watu kanisa ni kadogo, wao wenyewe wanategemea mhubiri akija angalau tutapata na sukari. Na wewe kwenye akili yako umeshapiga picha ya bahasha la Tunduma. Utaondoka nyumbani moyo umekwazika. Hawa watu gani hawajali mtumishi? Yaani mimi nimejitoa, nimelipa nauli zangu, mimi nimehangaika. Yaani utatoka na manunguniko mengi mpaka ulichokihubiri baraka zake na thawabu zake zitapotea. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa mzungumzaji kupata picha ya kule anakokwenda, ili akilini ujiandae kabisa, bwana, bahasha hapa nisitarajie, au kwa mazingira niliyoalikwa haya, hapa nitatarajia kitu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.